Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika imani, tuendelee na darsa yetu kuhusu historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na leo hii nitazungumzia kuhusu jinsi Bibi Halima Saadia alivyomlea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dada zangu katika imani, siku moja katika nyakati za asubuhi, Abdul Muttalib aliingia ndani ya nyumba ya Bibi Amina mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa pamoja na bibi wa Kibedui wa kabila la Bani Saad, na jina lake lilikuwa Halima, maarufu kwa jina la Halima As-Saadia. Abdul Muttalib akasema, ewe Amina, huyu ni bibi wa Kibedui anayetokana na watu wakarimu. Nimekuletea ili awe mnyonyeshaji wa mwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na atamchukua mtoto na kwenda naye katika kijiji chake apate malezi ya Kibedui ambayo ndani yake mna hewa safi na nguvu na ushujaa na utulivu na starehe. Bibi Halima alimpenda sana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa akisema, nilipokwenda Maka nikifuatana na wanyonyeshaji wenzangu wengi, kila mmoja alijichagulia mtoto wa kitajiri kumnyonyesha. Hapana hata mmoja aliyetaka kumchukua Muhammad kwa sababu alikuwa yatima na maskini. Walikuwa wakisema, tutafaidika nini na mtoto yatima na mama yake maskini, wakati sisi tunataka malipo na kunufaika kwa kunyonyesha? Nilipoona wenzangu wote hawamtaki, nikaamua kumchukua mimi. Nikamwambia mume wangu aliyekuwa yani nimefuatana naye, nitamchukua mimi yatima huyu. Na mume wangu akaniambia, mchukue, huenda akawa na kheri nyingi. Nikamchukua Muhammad, na matokeo yake yani nyumba yangu ikaingia baraka na ikawa na kheri nyingi, hata wenzangu wakawa wana nihusudu. Anaendelea kusema Bibi Halima, nilipoondoka kijijini petu, yani nikifuatana na mume wangu na mwanangu mchanga niliyekuwa nikimnyonyesha, tukiwa pamoja na wanawake wengine wa kabila la Bani Saad bin Bakr, wakitafuta watoto wakinyonyesha, yani wa kuwanyonyesha. Ule ulikuwa mwaka wa ukame na hatukuwa na chochote nyumbani kwetu. Nilikuwa panda punda wa kike rangi ya kijivu, na pia tulikuwa tunaye ngamia aliyezeeka. Wallahi hakuwa akitoa hata tone la maziwa, na hatukuweza kulala wakati wa usiku kwa sababu ya kelele za watoto, yani kelele za mtoto aliyekuwa akilia na njaa. Dada zangu katika imani, anaendelea kusema Bibi Halima, kifuani pangu sikuwa na maziwa ya kutosha, wala ngamia yule aliyezeeka hakuwa na maziwa ya kuweza kumnyonyesha. Tukawa tunasafiri huku tukiomba mvua na faraja mpaka tulipowasili Maka kwa ajili ya kutafuta mtoto wa kumlea. Kila mwanamke, dada zangu katika imani, aliyekuwa yani kila mwanamke aliyetakiwa yani amchukue Muhammad alimkataa alipoambiwa kuwa ni yatima. Na hii ni kwa sababu kila mmoja wetu alikuwa akitegemea kulipwa chochote na wazee wa mtoto. Tukawa tunasema, yatima wataweza kutulipa nini babu na mama wa mtoto huyu? Kila mtu alikataa kumchukua, na kila mwanamke aliyefuatana naye alipata mtoto wa kumlea isipokuwa mimi. Anaendelea kusema Bibi Halima, tulipokuwa tukijitayarisha kuondoka, nikamwambia mume wangu, wallahi nitakwenda kumchukua yatima yule. Akaniambia, bora ufanye hivyo, huenda Allah akatubariki kwa ajili yake. Nikaenda kumchukua, na hapana kilichonifanya yani nimchukue isipokuwa kwa sababu sikupata mtoto mwingine. Baada ya kumchukua nikarudi naye kwa mume wangu, lakini yani nilipomkumbatia tu na kuanza kumnyonyesha, dada zangu katika iman, nikashangazwa sana kuona maziwa yangu yamejaa. Alikunywa mtoto yule mpaka akashiba, kisha akanywa mwanangu mpaka akashiba, kisha akalala, na hakuwa akilala tulipokuwa pamoja naye kabla ya siku hiyo. Mume wangu akaendelea kumtazama ngamia wetu aliyezeeka, akashangazwa alipomuona akiwa amejaa maziwa. Akamkamua na sote kwa pamoja tukanywa mpaka tukashiba, na usiku huo tulipata usingizi mzuri sana. Asubuhi yake, dada zangu katika iman, mume wangu akasema, unajua ewe Halima, wallahi tumebahatika kupata mtoto mwenye baraka. Nikamjibu, insha Allah iwe hivyo. Bibi Halima As-Saadia anaendelea kusema, tulipokuwa safarini kuelekea Maka, punda wangu dhaifu alikuwa akienda huku akipepesuka. Nikawa yani nyuma ya wenzangu ambao wanyama wao walikuwa wepesi wenye siha nzuri. Lakini tulipoondoka Maka kurudi kijijini kwetu, nikiwa nimembeba Muhammad juu ya punda wangu, mambo yaligeuka, na punda wangu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala aligeuka kuwa mwenye siha nzuri, mwenye nguvu, mwepesi, anayekwenda kwa kasi, yani kwa kasi kubwa kama yani farasi. Na alikuwa akienda mbio na kuwapita wenzangu wote waliokuwa katika msafara wetu uliokuwa ukirudi nyumbani Ubeduini. Hata wenzangu walikuwa wakisema, ana nini punda wa Halima? Tulipokuwa tukienda Maka alikuwa dhaifu, anayekwenda huku akipepesuka, hata akachelewa njiani siku kadhaa, na sasa tunamuona anakwenda mbio kama upepo na anatupita sote. Nikajua dada zangu katika imani, anaendelea kusema Halima, nikajua katika nafsi yangu kuwa niliyembeba alikuwa mtoto aliyebarikiwa, mwenye siri asiyoijua isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, wenzangu walikuja kuniuliza, ewe binti wa Abu Dhuaib, tuambie kweli, huyu si yule yule punda wako aliyempanda, yani uliyempanda tulipokuwa tukija? Nikawajibu, wallahi ni huyu huyu. Wakaniambia, wallahi ana maajabu makubwa, anasema Bibi Halima. Kisha tukaendelea na safari yetu ya kuelekea katika kijiji cha Bani Saad, na wakati huo hapakuwa na mahali penye ukame kupita kijiji chetu. Lakini juu ya hayo, mbuzi wetu wanaporudi yani kutoka malishoni walikuwa wameshiba na wamejaa maziwa. Tukawa yani tunawakamua na kunywa maziwa, wakati wenzetu hawakuwa wakipata hata tone la maziwa. Na watu wetu walikuwa wakiambizana, ule wenyu, kwa nini na nyinyi hampeleki wanyama wenyu mahali wanapopelekwa mifugo ya binti wa Abu Dhuaib, yani Bibi Halima? Wakawa na wao wanapeleka mifugo yao huko, lakini walikuwa wakirudi nao bila kupata chakula cha kutosha wala yani kujaa maziwa, wakati mifugo yetu ilikuwa ikipata chakula cha kutosha na walikuwa na maziwa ya kutosha. Dada zangu katika imani, tukiendelea na hali hiyo mpaka muda wa kumnyonyesha ulipokamilika na mtoto yani kukua, na hata kukua kwake pia yani kulihitalifiana na ukuaji wa watoto wenzake. Tukamrudisha kwa mama yake huku tukitamani aendelee kubaki kwetu kutokana na baraka tulizoziona. Tukamwambia mama yake, kwa nini humwachi kwetu mpaka awe na nguvu za kutosha? Tukamwogopea asije akapata maradhi ya mjini wapi Maka. Anasema Bibi Halima, Tukamshikilia mpaka akakubali turudi naye. Dada zangu katika iman, tutakomea hapo kwa leo na tutaendelea na darsa yetu katika sehemu ya 11. Ama kwa leo tumefika sehemu, nimezungumzia sehemu ya kwa leo nimezungumzia sehemu ya 11, samahani, na tutaendelea na sehemu ya 12 katika darsa itakayofuata. Shukran jazila.